Namalizia na nyumbani Mombasa. Tunataka kupongeza gavana wa Mombasa kwa kuipiga marufuku mogoka. Mogoka imeathiri vijana wengi na tunataka ipigwe marufuku. Hatutaki kujua inatoka wapi, ipigwe marufuku kabisa. Vijana waendi kazi kisa ni mogoka. Vijana wanalia hawana kazi, wakipewa kazi wanaenda kwa mogoka, hawaendi kazini.
Ukipita ukitoka kazi anakuuliza form ni gani?
Alafu tunaona watu wengine wakisema eti wanalipa school fees na mogoka.
Ati rada.
Unalipa school fees na mogoka, mtoto wa mtu anaharibika. Mtoto wa mtu anaharibika kwa kutumia mihadarati ya mogoka. Wewe unalia eti hiyo ndio ulikuwa unalipa nao school fees. Kwa hivyo wewe mtoto wako aende shule, mtoto wa mwenzako aende rehab.
Ati tuko base rada.
Hiyo haitaruhusiwa. Hiyo haitaruhusiwa Mombasa.
Ati tuko base ati rada.
Haitaruhusiwa.
Kwani wewe utoke huko uletee rada?
Na hao wanaofanya maandamano nje ya soko ya Kongowea Mombasa, eti kisa na maana mogoka imekataliwa kuingia, nyote ni wajinga. Tutawatoa Mombasa tuwarudishe Meru. Tutawatoa tuwarudishe Meru na Embu na Mbeere. Hatutaki mogoka ndani ya mji wa Mombasa. Lazima mji wetu heshima yake irudi kama ilivyokuwa zamani. Na gavana, congratulations.
Hata nakuuliza ati form ni gani?
Na tunataka viongozi wengine waungane na gavana kwa hili jambo. Ikiwa
Rada.
mnazi inatoka pwani, mnazi ilipigwa marufuku. Sisi tukipiga marufuku mogoka kuna shida gani?
Mogoka si kunde.
Hao walipiga marufuku mnazi, sisi tumepiga marufuku mogoka. Vijana mtaani wamekuwa kama mazombi, wamekuwa mataira.
Anakuuliza ati leo rada ni aje?
Asubuhi mtu ana taksini kwenye shavu. Ana taksini kwenye shavu na ni usubuhi, unashangaa huyu badala aende kazi, wengine badala waende shuleni, hawaendi shuleni, wanakula ugoro na mogoka. Haitaruhusiwa katika mji wa Mombasa. Asanteni sana.
Wakule miraa.